Online Media, kama unavyoona watu wamekusanyika, watu mbalimbali wametoka katika wilaya mbalimbali katika mkoa wetu wa Mwanza kuja kushuhudia tamasha la Pamba Day. Na leo hii ndio kilele cha Pamba Day ambapo inafanyika katika uwanja wetu mkubwa katika mkoa wetu wa Mwanza, CCM Kirumba. Tumezoea kuona matamasha mbalimbali kutoka jijini Dar es Salaam kama Yanga, Simba, lakini leo hii Mwanza, wakazi wa Mwanza kiukweli wamejitokeza kwa wingi kuja kushuhudia timu yao pendwa ya Pamba. Mtazamaji wa M24 Online Media, labda nikukumbushe tu kwamba ndani ya miaka 23 hatujawahi kukusanyika hivi wakazi wa Mwanza, hususan katika timu yetu ya Pamba. Ikiwa ni tarehe 10 Agosti 2024, wakazi wa Mwanza kutoka katika wilaya mbalimbali leo hii wamekusanyika kuja kushuhudia mtanange kati ya Pamba Jiji FC na Vita All. Wakazi wa Mwanza wanakuja kutazama wachezaji wapya watakaotambulishwa, lakini pia na kocha atakayetambulishwa atakayekuwa kiongozi katika timu hii ya Pamba. Unavyoshuhudia hapa nyuma yangu watu wamejaa kweli kweli, lakini twende moja kwa moja tukazungumze na baadhi ya wananchi walioweza kuingia katika uwanja huu wa CCM Kirumba. Wanaizungumziaje Pamba yao? Wanaizungumziaje timu? Lakini je, matarajio yao katika ligi kuu ni nini kutoka katika timu yao ya Pamba Jiji FC? Twende tukazungumze na wananchi ambao wameweza kupata nafasi ya kuweza kuingia katika uwanja huu wa CCM Kirumba. Wanazungumziaje timu yao, lakini mchezo wa leo wanauonaje? Mtazamaji wa M24 Online Media, hapa tuko na mkuu wa wilaya ya Misungwi. Tunataka tuambie mchezo huu wa leo utabiri wake ni upi? Anauzungumziaje mchezo wa leo? Mheshimiwa, heshima yako.
Asante. Na mchezo wa leo, kwanza leo ni Pamba Day. Kwa maana nyingine tunawaleta wachezaji wetu, tunacheza mechi ya kimataifa kuipima timu yetu kuingia ligi kuu. Lakini kikosi kiko timamu, tumejipanga na leo mtaona utimamu wa kikosi chetu. Tunatarajia kutoka na ushindi wa namna yoyote ile.
Nikushukuru sana, asante sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa M24 Online Media, kama unavyoendelea kushuhudia shamla shamla mbalimbali zinazoendelea katika uwanja huu wa CCM Kirumba. Na sasa hivi hapa tumekutana na mtu ambaye kiukweli hata mimi mwenyewe nimeshangaa, amedesign nguo yake kwa Pamba.
Bado sijaona, bado sijaona.
Ni kwa nini, ni kitu gani ambacho amemaanisha mpaka ameamua kudesign nguo ya namna hii?
Nyanyua bendera juu, nyanyua bendera juu,
Twende tukafahamu ni kitu gani ambacho haswa amekilenga.
nyanyua bendera yako juu kabisa.
Mambo vipi?
Kwa majina naitwa Lucas Kambi, ni mkazi wa hapa Mwanza.
Studio, studio,
Ni kwa nini umeamua kudesign nguo yako namna hii?
Hii nimeamua kudesign nguo yangu kwa sababu ya mapenzi ya Pamba.
nyanyua bendera yako juu kabisa, kuashiria siku ya furaha kabisa katika viwanja vya CCM Kirumba.
Mapenzi ya Pamba namaanisha kwamba Pamba naipenda maana inafanya vizuri kwa muda iliyopumzika, ilikuwa inajifua ili kurudi ulingoni kwa ajili ya mapambano ya ligi kuu.
Tayari tumekwisha kupata kumpokea mgeni wetu wa heshima siku ya leo, lakini hajaja peke yake, ameambatana na mkali wa kitambo kabisa wa mashairi, sisi tulikuwa tunamuita FA, lakini huyu ni mheshimiwa sana Hamisi Mwinjuma.
Lakini tunaona ndani ya miaka 23 ni kama timu ya Pamba ilikuwa imepotea.
Tutapata wakati pia wa kuweza kumtambulisha, lakini tunapokwenda kuianza siku yetu sasa, tuko na wazawa hapa, wazawa wa Mwanza
Wewe kama mpenzi wa timu ya Pamba, taswira yako ni nini haswa katika msimu huu wa ligi kuu?
Yaani hiyo ndani ya miaka iliyokaa, taswira yangu naiona kabisa hii hapo ligi kuu.
kabisa. Hawa ni wa Mwanza Mwanza tunao hapa. Wakati wanaingia mzee Mang'ombe, piga makofi kabisa kwa shabiki kubwa namba 1.
Ligi kuu ya Pamba Jiji imerudi upya kufanya kazi na itafanya kazi kifasaha, na nina imani kwa kuongozwa na Saidi Tanda, kiongozi wetu wa Mwanza, mkuu wa mkoa, na imani itafika juu zaidi ya miaka iliyopita.
Huyu ni shabiki mkubwa kabisa namba 1 wa Pamba. Kwa wakali ambao tumezaliwa hapa, tunamtambua Mang'ombe tangu miaka ya 90 kule. Hatari sana, alikuwa ni hatari sana.
Tukiona kwamba Simba, Yanga, Azam, timu kubwa kubwa zimesajili wachezaji ambao tayari tumeshawatambua.
Basi kwa sasa tunakwenda kuleta kwenye stage wazawa kabisa kutoka Mwanza, ambapo hapa tuko naye Chama, lakini tuko naye Mo Music, lakini tuko naye pia Kala Jeremiah, tuko
Una hamu gani ya kumuona mchezaji gani katika uwanja huu leo, na mechi ya leo unaizungumziaje?
Mechi ya leo iko vizuri, japo ni ngumu sana, lakini kwa timu ya Pamba iko vizuri kwa sababu ndo mechi ya kwanza kuitambulisha timu ya Pamba kwamba hata ligi kuu inaingia na inaingia kwa kishindo, na nina imani itafanya vizuri zaidi ya miaka mingine.
naye H Baba. Hao wote naomba tuwe tayari tumejiandaa. Wakati huo sasa kwenye stage naomba nimlete Mo Music. Mo Music, wherever you are, come on stage. Mo Music.
Labda una neno gani kwa watazamaji ambao wanakutizama kuhusiana na timu ya Pamba?
Mo Music, popote pale ulipo,
Mimi maneno ninayowaambia, wasubiri chakula kinapikwa.
wakati huo Chama unajiandaa.
Hii ni Pamba na faida ya Pamba ni mafuta. Nikisifia Pamba na kuipa ujira wake, Pamba ni kitu asili kama namna hii unavyoona, ni kitu ambacho ni cha zamani, lakini hakichuji, maana mpaka sasa hivi watu kuonekana.
Piga kelele kwa ajili ya Mo Music baby. Ebana, makofi,
Vizuri na kupiga pamba ni kwa ajili ya pamba. Zamani tulikuwa tunatumia pamba hadi magodoro yalikuwa yanatumika kwa pamba. Sijawahi kuona hata mzee wangu akisema mgongo nauma. Mito ilikuwa inatumika kwa ajili ya pamba na sikuona kwamba shingo inauma. Leo hii vijana wengi migongo inauma, viuno vinauma na mwili mzima umejaa taabu na shida kwa sababu ya magodoro yetu ambayo hayana maana wala makemiko ya kuweza kukaza mwili. Sina mengi zaidi ya hayo.
Mtazamaji wa M24 Online Media, hizo ni baadhi ya sifa za Pamba. Kwa hiyo wakazi wa Mwanza wana matumaini makubwa sana na timu yao ya Pamba. Mtazamaji, endelea kutufuatilia. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment